Welcome back, and as I promised, tukirudi lazima tuwe tuna interview na kila Jumapili lazima tuwe tuna interview 30 minutes, na leo tuko na kinyozi ambaye ananyoa watu maarufu mbalimbali na has been doing this industry kwa muda kidogo, so tungependa kumjua exactly yeye ni nani na tupige story mbili tatu na tuzidi kujua style au na fashion mbalimbali zinazohusu nywele. So karibu sana kwenye Fashionista.
Asante sana.
Kwa kwanza kabisa tungependa ujitambulishe kwa majina yako, lakini pia unafanya nini? Yeah.
Okay, miko majina yangu halisi naitwa David Paul Misai. Kwa jina langu la kazi natumia Sheva, but hilo jina linatokana na kulingana na kazi yangu.
Yeah.
Mimi ni kinyozi, so natokana na kinyozi, ila tumeliweka kwa Kiingereza Sheva.
Okay.
Yeah.
Ni idea tu ambayo ulikuwa nayo au inakaa historia tu?
Yani, ni jina tu ambalo lilikuja baada ya kwamba kulingana na kazi zangu watu walikuwa wanapenda kuniita sana Sheva, Sheva, Sheva. So na mimi nikaona ni Shnal.
Okay.
Mpaka leo Sheva.
Okay. Asilimia kubwa ya watu wana katika sehemu zao ambazo wanafanyia kazi, either anakuwa talented au anakuwa amejifunza. Kwenye upande wa kunyoa, wewe ni kitu ambacho umejifunza au ni kitu ambacho umekuta unaweza kufanya?
Mimi nimejifunza. Nilianza kujifunza mwaka 2017 huko. So ni muda mrefu.
Yeah.
Kwa nilijifunza.
Ulijifunza kwa mtu au kuna sehemu kabisa?
Nilijifunza kwa mtu, nililipa pesa kwa ajili ya kujifunza kunyoa, kwa sababu pia nilikuwa napenda kunyoa.
Yeah.
So mimi nilikuwa nikienda hata saluni mwenyewe nikienda kunyoa hivi, napenda vile wanavyofanya. So nadhani pia kilichonisukuma zaidi mimi kujifunza ni kulingana pia nilikuwa napenda kile kitu. Yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho kilikupa umaarufu kwenye career yako? Yaani ni kitu gani ambacho kilifanya watu wakakujua zaidi kwa mara ya kwanza?
Kilichonifanya mimi watu kunijua ni kazi yangu. Kazi hii ya kinyozi, kwa sababu nimejaribu pia kuifanya kwa ukubwa fulani.
Yeah.
That's why imekuwa watu wengi kunifahamu kulingana na kazi hizi.
Inakuwa rahisi. Tumeona ukiwa unanyoa baadhi ya mastar ikiwemo Jux, Marioo. Kwenye upande wa kufahamikaji wako, unahisi kunyoa watu wanaofahamika kama Jux kwa mfano imekupelekea mpaka kufanya ukapata jina na ukajulikana na kukupa kazi nyingi, au kuna kitu ambacho kikufanya ukajulikana zaidi?
Naweza kusema pia mfano Jux hapo umemsema ndo mtu ambaye amenifanya mimi pia kuwa maarufu kwenye kazi yangu.
Yeah.
Amenifanya kuwa maarufu kwamba kunipa tu nafasi ya kumnyoa na kupata tu hata baadhi ya tukio contact ambayo naweza nikaposti, watu wengi wakaifuatilia na wakanifahamu.
Content.
Kwa hiyo naweza nikasema Jux ni mtu ambaye amenifanya mimi pia kuwepo hapa.
Okay.
Yes.
Kwa mfano kama mimi ni msichana, nikiendaga saluni most of the time na mwachaga mtu ananisuka anipe idea kama nitakuwa sina idea ya kitu fulani, kama nataka kusuka kiasi kitu fulani. Kwa upande wako wewe, kwa mfano mastar, kwa sababu unajua mastar anapenda kuonekana muonekano tofauti, huwa unachangia kwenye kuweka ideas? Kwa mfano kama Marioo, mpaka bleach, right? Ni idea ambayo ulimpa labda fanya hivyo utaonekana tofauti, utaonekana vizuri, au ni kitu ambacho unakuja nacho wenyewe?
Mara nyingi mfano msanii anapokuita anakuwa tayari ana idea yake kichwani, lakini mimi napofika, sababu mimi ni mtaalamu, unaelewa, napofika inabidi kwanza naweza nikaona hiki unachokitaka kitakufanya upendeze, au kama nina uwezo wa kukushauri, nikiona kama hakikupendezi mimi nitakushauri tu.
Yeah.
Umeona, nitakushauri tufanye hiki, tunyoe hivi, tupake rangi hii, itakuwa poa zaidi.
Yeah.
So huwa nahusika pia katika kushauri pia.
Okay.
Yeah.
Tunajua unafanya kazi na wasanii mbalimbali, yes, as you said. Lakini nataka kujua kuna yule mtu ambaye ukifanya naye kazi anakupa wateja wengi sana. Yaani kuna yule mtu ambaye ukikaa naye ukafanya naye content ukamtengeneza nywele vizuri, ukampost, it's easy watu ku access na kupenda kazi yako. Ni nani kati ya watu ambao umefanya nao kazi wanaofahamika ambao ukifanya naye kazi unaona kabisa matunda kesho yake yanaonekana? I know ni wote, lakini kuna yule ambaye anazidi.
Unanitega. Hapo nataka kunigombanisha. Anyway.
Hamna, kuna ile tu yani.
Unajua tuseme kitu kimoja. Wote nikifanya nao kazi, yani matunda huwa ni makubwa, lakini pia Tunaweza tukasema labda kwenye ulimwengu wa kimitandao pia, kwa sababu tunaangalia mtu labda ana followers ngapi, unajua labda ana followers 5 million, so akiposti kitu kama kile manake atakuwa anajulikana na watu wengi, so ni rahisi pia, ila wote wanahusika.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah, wote wanahusika.
Ni changamoto gani kubwa ambazo huwa unakutana nazo kufanya kazi na watu wanaofahamika?
Changamoto zipo, lakini nadhani sio kubwa changamoto. Changamoto je, msanii anaweza kukupigia njoo ninyoe. Unafika pale kwanza unamkuta kwanza ndo kwanza alikuwa amelala.
Yeah.
Kwa mpaka aje ajiandae atoke mwanze kufanya kazi, ushakaa muda mrefu.
Yeah.
Nadhani hizo ndo hiyo tu, lakini pia sio wote, baadhi.
Yeah.
Ila wasanii karibia wengi wamenyoka.
Na kwa upande wa jumla kwa wateja wako wote, ni kitu gani changamoto ambayo unakutana nayo unatamani hata uelezee?
Changamoto ya
Yaani kwenye kazi yako unaofanya ya kunyoa, ni changamoto gani kubwa ambayo ushakutana nao au huwa unakutana nao mara kwa mara, sio tu kwa maarufu lakini kwa watu wengine pia?
changamoto kwenye kazi zetu hizi, changamoto sasa zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Lakini sasa hizo changamoto mie pia zimekuwaga kwangu kama ni fursa pia, kwa sababu kuna mtu najua anakuja kichwani, yani yuko rafu sana, mwenyewe ukichana tu hivi ushapata mafua.
Yeah. Ni shida.
Kwa hiyo sasa nikimpiga chanuo moja ile nikakuta tu anatoka vumbi.
Yeah.
Biashara nyingine kasafishe kichwa.
Ndo.
Kwa kwenye kusafisha kule aji bure kule, anatoa hela.
Yeah. Inakuwa ni kazi, ni hela hiyo.
Kwa wengine wanajifunzaga, wanatoka nyumbani smart kabisa.
Wana safi.
Hiyo ndio changamoto tu, hizi nyingine zipo tu.
Yeah. Okay. Ukiachana kwenye upande wa watu maarufu ambao labda tuseme ni wanamuziki, waigizaji na nini, kuna watu wa serikalini, watu waheshimiwa. Unatamani kufanya kazi na watu wa namna hiyo? Una plan ya kufanya hivyo? Na kama unayo, ni nani ambaye kwenye akili yako first unatamani kufanya naye kazi?
Natamani kufanya nao kazi ni wengi. Pia mimi nadhani natamani kufanya kazi na aina ya watu wote, wasanii, watu waheshimiwa. Labda baadhi tu waheshimiwa wengine nao wakuaga na tunajua mionekano yetu pia inatuponza.
Yeah, okay.
Na kuna mtu mwingine, mtu wa serikali huko, mtu wa system, kila akiniangalia anaona da, huyu ataweza kweli kuninyoa, lakini kumbe ndo anaenda kupishana pia na kipaji.
Hapana.
Umeona? Nafanya kazi na watu wengi pia serikalini ambao muonekano wangu haujaathiri pia.
Najua sasa hivi kuna service by home, lazima kuna watu ambao wanafuatwa nyumbani. Ni vigezo gani ambao kwa upande wako wewe vinamfanya mtu hadi anafuatwa nyumbani?
Vigezo ni dau tu. Kwa sababu mimi huwa nachaji pesa kulingana na umbali wa eneo. Umeona? Ila mimi kutoka kwangu mimi huwa naanzia shilingi 50,000. Tukaga hadi mikoani, kama juzi nilikuwa Tanga.
Unawafuata watu mikoani?
Tena kule nilifuata kunyoa mtoto tu, mtoto wa kiongozi.
Okay.
Mtoto tu mdogo tu, hata kuongea vizuri hawezi, ndo kanatembea tembea.
Okay, sawa kabisa. Tumeona asilimia kubwa ya wanaume siku hizi wanasuka styles mbalimbali. Hicho kitu kina affect kazi yako wewe ambao unaifanya au hai affect kwa upande wako?
Yaani wanaume wanaosuka.
Yeah, asilimia wimbi kubwa sasa hivi wanaume wanasuka, hawanyoi.
Sasa ngoja nikusanue kitu kimoja.
Okay.
Yaani mwanaume hata asuke vipi, unaona hata marasta ni lazima aje saluni, hata kushape line, anyoshe engo.
Yeah.
Kwa hata wanaosuka lazima, kwa bado hawanisumbui pia.
Wanapita saluni.
Najua tu wakati pia wa kunyoa ukifika, japokuwa tu ndio hivyo, bei zinakuwa ni tofauti kulingana kama nakuja kupitia line, lakini
Kwenye tasnia hii ya kunyoa, asilimia kubwa, so vinyozi wengi wanajulikana, lakini pia kwenye competition pia ipo kubwa, nzuri tu, na lazima kuna chuki kadhaa. Unajiepushaje kupitia hizo chuki? Labda tuseme kwa sababu tunajua kila career inakuwa na mambo mengi. So wewe unajitahidije kubalance career yako na kutokuingilia na career za watu wengine?
Tena sasa hivi si kazi yetu ya kunyoa. Yaani unaona mabifu yaliyopo kwenye mziki huko. Sasa hivi noma. Yaani kwenye kazi ya kunyoa, maana kazi sasa hivi za kunyoa zimekuwa kubwa, sio kama zamani.
Yeah.
Kwa hiyo hata watu wengi wanaendelea kujifunza, wanataka wanakuja. Kwa kila mtu anakuja, jira yani zipo.
Yeah.
Zipo, lakini mimi binafsi mimi kwanza muoga sana kugombana gombana na watu. Kwa hiyo napogundua tu mtu huyu hayuko sawa, huwa namuepuka. Unajua mimi nimefanya kazi, yaani ninachoshukuru Mungu mimi hata kutembea nimetembea nchi za watu kwa kazi hiyo ya kunyoa. So nimeishi pia hata na rangi tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenzangu mweusi hapa tunaongea lugha moja Kiswahili, naweza nikakukataa nikapita hivi. Najiepusha hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kuna vijana wengi huko mtaani wanafanya kazi ya kunyoa na bado hawaoni kama ni fursa kubwa kwa upande wao, bila yaani hawajafunguka maono kuona kama ni fursa kubwa ambayo wanaweza kuitumia. Una kitu gani cha kuwashauri kupitia biashara yako ambayo unaifanya?
Mimi nawashauri wajiongeze tu. Unajua sasa hivi kuna vinyozi wengi sana na sio kila kinyozi ni kinyozi. Kuna mwingine anaingia kwenye game mwezi mmoja anajifunza kunyoa na tayari anaenda anataka kuja, anakuja bwana naomba kazi. Lakini mimi nikiangalia kazi zake nakuta mbona bado, nani bado.
Haujaridhika.
Kwa hiyo mimi namshauri tu kama hao ambao bado wanataka kufika huko, ni aidha watafute, mfano mimi ofisini pale napokea vijana wanahitaji kujifunza. Umeona? Gharama nafuu tu. Tunajifunza hata kama ana kipaji lakini bado anaona hajafika. Nawakaribisha. Kwa mimi huwa nawashauri mara nyingi kwanza wajiongeze, wawe wabunifu kwenye kazi za kunyoa. Umeona? Wajue hata kuchora chora, kunyoosha vizuri, kufuta hata black ile tu upakaji wake ina mpangilio wake na ufutaji wake. Umeona? Kwa waongeze ubunifu. Ila watakapoona wanaweza kuja mjini, sisi tunawakaribisha. Sisi tupo.
Kwa sasa umejiajiri au umeajiriwa?
Mimi nimejiajiri.
Tofauti ya ushakuajiriwa kwenye kazi, hii career?
Toka najifunza kunyoa mimi nilikuwa nimeajiriwa. Mimi kujiajiri nimejiajiri juzi tu ya mwaka jana.
Nataka kujua tofauti ya kuanzia ulipokuwa unafanya kazi kipindi unaajiriwa na sasa, yani kuna vitu gani ambavyo umejifunza kutoka kule na huku na mtu ambaye yuko nyumbani angependa kufahamu.
Vitu ambavyo nimejifunza ni kwa sababu unajua unapokuwa umeajiriwa hata nafasi kama hizi tu za interviews ni ngumu sana kupata. Watu wanaweza kukuhitaji, akafuatwa tajiri, bwana tunamhitaji kidogo, akakukanza.
Akasema ana kazi.
Kwa hiyo pia zinabana pia kazi za kuajiriwa zinabana uhuru. Lakini unapokuwa umejiajiri una uwezo wa kufanya, unaweza ukalala hata saa 7 si umejiajiri, kuna vijana ofisini wanafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo pia jifunza vitu vingi kama hivyo.
Tumeona asilimia kubwa sana mara nyingi Juma Lokole huwa anakuja ofisini kwako. Tetesi nyingi wanasema labda is he the one anamiliki hiyo saluni au ni matangazo ambayo mnayafanya? Ni kipi ambacho ni sahihi kati ya hivyo vitu viwili?
Okay. Yule ni mtu anatusaidia kupromo ofisi.
Yeah.
Umeona? Japokuwa labda watu wanahusisha labda kulingana na hiyo JK. Hapana. Hapana.
Okay. Kwa hiyo ni kama tu matangazo na support tu.
Anatusupport.
Okay.
Tena anatusupport tu for free.
Okay.
Yani so unajua kuna watu wanalipwa lakini
Ne.
unajua yule mimi ni mwanangu, rafiki yangu zamani sana. Toka nimekuja Sinza huku kunyoa, mshikaji wangu tu. Kwa hiyo
Inakuwa ni rahisi ya.
anatusupport, yeah. Ni rahisi sana nikamchukua hata video ninavyojisikia mimi tu. Yeah.
Okay. Tunajua hapa sasa hivi kuna chama cha vinyozi Tanzania. Are you part of chama cha vinyozi Tanzania au bado haujaingia kwenye hiyo nani?
Unajua kwanza hivi vitu vilianzaga, mimi nilikuwa sipo, mimi nilikuwa niko China. Umeelewa? So nilivyorudi nikakutana na hivyo vitu. Sijabahatika kukutana hata na watu ambao wameweza kuanzisha hivyo vitu.
Wa wanachama.
Umeelewa? Zaidi tu mimi for sure ninaona tu pia mtandaoni. Mimi hata kwenye magroup sipo na yani sipo, naona tu kwa watu. Kuna baadhi hata pale ofisini kwangu kuna vinyozi pale naonaga wapo kwenye group. Si nasema wakati ukifika kama kuna namna ya kufuata utaelekezwa. Lakini kuna kipindi niliona pia waliposti sijui kuna kwenda BASATA na nini. Nadhani mimi ukifika ni wakati tu, labda hujafika. Ukifika taenda, taenda.
Utajiunga pamoja na So tunajua sasa hivi ni kinyozi na unafanya vizuri kwenye career yako. Je, kwa mfano ingetokea kwenye dunia nyingine usingekuwa kinyozi, unahisi ungekuwa nani? Yaani kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani kukifanya kabla ya kuwa kinyozi, alafu ukaja kuwa kinyozi ukapenda hii career?
Mi pia kuna talent nyingine ninayo ambayo Okay, kipindi ambacho naanza kujifunza kunyoa, nilienda nikawa na stop, nikawa nafanya vitu vingine. So nina kazi nyingine ambayo nje ya hiyo nilikuwa nafanya kazi, nafanya napata pesa. Kuna hizi nani za kubandika wallpaper hizi, nilikuwa nafanya sana zile. Sehemu nyingi sana, hata mastudio ya watu kipindi cha nyuma wanapiga piga ma wallpaper nilikuwa naingia.
Okay.
Kwa hata mimi kujulikana na watu kumeanziaga huko.
Yeah, hustling za nyingine.
Kumeanzia huko. Kwa kuja kunyoa ni kama kitu ambacho kilikuja tu, wewe unanyoa? Na kazi wanaona nafanya. Basi ikawa ni rahisi, ilikuwa rahisi sana.
Njoo tunyoe. Ningependa kujua upo kwenye mahusiano au umeoa kwa sasa?
Mimi kwa sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
No, okay. Na ni vitu gani, ni vigezo gani vya msingi ambavyo wewe labda unavizingatia when it comes to relationship kwa mwanamke?
Yes. Unajua, ngoja sasa nirudi kwenye hilo swala la mwanzo. Unajua, mimi before mimi nishakuwa na wanawake hao wawili ambao kwa vipindi yani vipindi tofauti tofauti.
Wawili.
Wa kwanza nilizaa naye mtoto mmoja, wa pili pia nikazaa naye mtoto mmoja. Sasa huyu wa pili ni mwanamke ambaye mimi niliishi naye sana muda mrefu sana. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nilijifunzaga pia kwenye hayo mahusiano mengi yaliyopita. Kwa sasa hivi mimi nachokiangalia kwa mwanamke cha kwanza ni akili yake. Kingine nione ananipenda. Situmie nguvu kubwa sana mimi kuonesha nampenda, ila mimi nataka nijue cha kwanza kwake ananipenda. Hivyo tu, akili, upendo.
Okay. Sawa. So, kwa sababu tumeongelea swala la mahusiano, ningependa utuelezee kwa ufupi tu experience ambayo umekutana nayo ya nyuma au recently ambayo ushakutana nayo ambayo ufanya unaona kabisa yani kwa sasa siko tayari kwa kwenye relationship yoyote na mtu yoyote.
Cha kwanza sio kwamba sitokuwepo, nitakuwepo, ila kwa sasa hivi sijampata. Ni kulingana labda sijapata vigezo anavyovitaka. Okay. Mimi mwanamke wangu wa kwanza nilizaa naye mtoto mmoja, tulizaa watoto wawili. Labda niseme hivyo. Lakini nililea yule mtoto hadi miezi 8, lakini akawa sawa kwangu.
Alivyojifungua baada ya kabla ya kujifungua.
Kashajifungua afu mtoto tayari ana miezi 8, afu sawa kwangu.
Ulijuaje kama sawa kwako?
Okay. Kama nilivyokuambia si watu wa mila. Unajua mimi na experience ya ubaba pia.
Okay.
Sababu shakaa na watoto. Kwa hiyo sisi tunavyokuwa, yani labda nikwambie ninavyopata mtoto, kuna vitu ambavyo nikiwa kama baba mzazi nikiviangalia kwa mwanangu mimi najua sio mfanano. Sisi kwetu tunaamini hadi maradhi, kuna baadhi ya maradhi sio ya kwetu.
Yeah.
Unaona? So vitu kama hivyo vilitokea na mimi for sure, kwa sababu mpaka tunapata ule mtoto mimi kuna namna mimi na yeye misunderstanding hazikuwepo, tulikuwa tunapishana hivi, anaenda kwao na kwa hiyo alivyorudi, kwa sababu ilikuwa hadi kesi kwa mamangu.
Yeah.
Mamangu akaforce, bwana mtoto huyu kitanda kizai haramu, kitanda kizai haramu.
Mlee.
Mimi niligoma, lakini baadaye nikampokea mtoto wangu.
Yeah.
Nikampa na jina kabisa. Umeona? Lakini kulingana na maisha ambayo tulikuwa tunaendelea kuishi, yule mtoto pia alikuwa anaumwa sana. Mimi nilikuwa ninamuuliza tu kawaida. Bwana, hebu uwe mkweli bwana. Umeelewa? Lakini kuna tatizo lilitokeaga la yule mtoto ambaye lilikuwa linamhitaji baba, yani ni lazima awe baba mzazi.
Hapo sasa ndo ukafahamu kwamba
Hapo ndo nikafa. Yeye mwenyewe, mimi nilikuwa nipo kazini, alinipigia simu akaniambia kuna kitu natamani je nikwambie. Nikamwambia kwa sababu mimi ukiniambia hivyo mimi natamani kujua hapo hapo.
Yaani usiniambie baadaye.
Bwana kuna 1 2 3. Nikamwambia okay, basi sasa sikiliza. Tutatoka mimi na wewe na mtoto hadi kwa wazazi wako. Uende kwa kisema hicho. Kweli alienda alikiri. Na of course kuna mtu ambaye mimi kipindi natoka tuseme huko nilipokuwa naishi kuja kuhamia Sinza, alinisaidiaga pia kubeba baadhi ya mizigo yangu yani. Umeona? Kwa ndo alikuwa baba yule mtoto.
Ah, okay.
Alikuwa baba yule mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu mimi nikafungua moyo mtoto huyo na mimi nikachukua mtoto wangu.
Yeah.
Kwa hiyo maisha mengine yaendelea, mimi nadili na mtoto wangu au.
Okay. Swali jingine ni umesema ulianza kujifunza kunyoa 2017 if I'm not Ni sababu gani kubwa ambayo ilikufanya
17. No, sio 17, 11.
2011 ndio ulijifunza kunyoa? Na ulisema kabla hujaanza kujifunza kunyoa ulikuwa unabandika pepo, ulikuwa unafanya mambo mengine ambayo yanakuingizia hela.
Kwa sababu mi mtoto nimekuwa mtaani, kwa nilikuwa nafanya hivyo vitu vingi tofauti tofauti.
Yeah. Ni kitu gani kilikusukuma? Ni sababu gani kubwa ilikusukuma wewe ukasema sasa hapa inabidi niende nikajifunze kunyoa?
Ni maisha, kwa sababu kila nilichokuwa nakifanya naona pia sijipati. Umeona? Kwa nikapataga dadangu mmoja tu alikuwa na mchumba wake kinyozi. Sababu mimi nilijifunzia kazi Moshi. Moshi mimi sio nyumbani, ni sehemu ambayo niliendaga nikiwa mdogo tu kwenda kutafuta maisha. Kwa katika kuhangaika hangaika na mamikokoteni, kuuza mifuko ile Marlboro, ndo nikakutanaga nao sasa niliumwa kwa yule dada. Sababu mimi nilikuwa nimepanga kichumba changu, kuna nilipa sijui kodi shilingi ngapi, sijui kama 10,000, na yeye alikuwa na chumba chake pembeni. Kwa siku ya kwanza mama mtu atoki, mimi niko naumwa ndani. Naumwa sasa, kwa ndo akanichukua, akanihamishaga kwake pale. Nilikuwa bado mdogo. So baadaye akaniambia achana hicho, mimi na shemeji yako mmoja ananyoa. Kama vipi ni bora ujifunze.
Unyoe.
Kwa hiyo nilikuwa naenda, yani kweli nilikuwa naenda tu kwa sababu ya kishida ya kimaisha, lakini baadaye nikajikuta napenda kufanya kile kitu.
Kwa kutoka 2011 ulijifunza mpaka leo umekuwa ukifanya hicho kitu.
11, 11, 12 ni miaka ambayo naweza kusema nilikuwa darasani.
Okay.
Kwa kuanzia hapo mimi tayari nilikuja kuwa
Okay.
tayari nafahamu.
So kwa sababu tumemaliza tunafunga, kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe sasa, anakupataje? Anakupata through Instagram au una namba ambazo unaweza kuziweka hapo ili rahisi ya mtu kukuapproach wewe?
Kwa wale wa Instagram, mi Instagram natumia sheva_tz. Kingine namba zangu za simu ni 0698 24 0883. Kwa namba za simu ndo hizo na jina ndo hilo.
Okay. Swali la mwisho kabisa la kufungia. Tunajua kila sehemu kuna, tunaamini kwamba kuna Mungu lakini pia tunaamini kuna uchawi, right? Kwenye career ambayo unaifanya wewe kama career nyingine zote, uchawi pia ni moja ya matatizo au changamoto ambazo unaziamini zinakuwepo kwenye industry hii au ni mindset za watu?
Kwa upambanaji wangu mimi sipendi kuwa mwongo bana. Hata uchawi upo.
Na kwenye career unahisi una experience upo?
Mi kwa sababu unajua mimi nimezaliwa vijijini huko. Kwa sisi tumekuwa pia kwenye mambo ya imani imani. Vipo hivyo vitu. Mimi sijawahi kwenda ila vipo.
Unahisi kwa nini chuki zinakuwa nyingi kwenye, umesema chuki ni kubwa sana kwenye upande wa vinyozi. Unahisi sababu kubwa ni nini?
Sababu kubwa ni pesa. Manake pia ni wateja. Unajua tunavyo sasa hivi saluni ni nyingi sana. Kwa hiyo kila ofisi inataka mteja, mteja alete pesa. Kwa hiyo ikionekana ofisi ile pale inaingiza hela nyingi, lazima chuki ziwepo.
Unaingiza hela nyingi.
So chuki hizo tu, sometimes hadi kuwindwa mtu unawindwa.